Tumeshuhudia wote kama Yanga walikuwa wanamiliki sana mpira katika mechi ya hapa nyumbani, na walikuwa wana uwezo wa kufunga magoli mengi kama ingekuwa wanacheza kufuatana na nia kutaka kushinda. Jambo zuri ambalo niliona hapa ambalo Yanga walikuwa nalo, wale Tunisians walikuwa most of the time wamekaa katika defensing na hakutaka faida ya kufunga mbele waitoe hapa. Kwa hiyo walikuwa muda mwingi Yanga wanashambulia, lakini namna ya kupenya kuingia katika sehemu za hatari za Tunisia walihakikisha Yanga hawazipatie. Ni tofauti Yanga itakavyokuwa na Tunisia. Naamini mimi Tunisians naturally watakuja kuattack haraka sana, watakuwa wametoka nje na watakuwa wanashambulia sana because watakwenda na crowd yao kuamini kama wanaweza kuwafunga Yanga magoli mawili kwa kuwa ni nyumbani, na wamezoea kufanya hivyo. Hiyo ndio advantage ya Yanga ambayo watakapokuwa wanashambuliwa ni kwamba forward ya Yanga African kwa makini walikuwa nao, nafikiri watakuwa rahisi kuwapita defense ya Tunisia, kwa sababu akili na fahamu na crowd ya Tunisia yote itataka kuona magoli mengi yanapatikana. Na ili kulifikia hii hatua, wachezaji wa Yanga wanatakiwa kwanza kabisa wajiandae kiakili, kisaikolojia, na watumie muda mwingi sana kureflect hali ya kuwa wale mabwana watakuwa wanatoka kuja kushambulia Yanga. Sasa hapo ndipo Yanga Africans wana nafasi kubwa. Ikumbuke kama ikifunga goli moja Yanga mapema, itabidi Tunisia wafunge magoli mawili, na ikitokea akifunga mawili Yanga, itabidi Tunisia wafunge magoli matatu. Hilo jambo ni advantage kubwa sana kuliko disadvantage kwa maoni yangu mimi. Inawezekana watu wengine wakafikiri away siku zote ni kufungwa tu. Kwa hiyo mimi nafikiri tofauti mitazamo yangu mimi katika hilo hapo. Kuwa Azizi anafunga magoli mengi sana ya free kicks na mpigaji mzuri wa free kicks, lakini nafikiri kumpoteza mchezaji mwenye kaliba ya kushambulia mbele ambayo Aziz Ki hanayo. Aziz Ki yeye ni mchezaji wa katikati, kutoa pasi, yumba na kupokea na kutoa pasi. Sisi tunachohitaji ni mtu wa kumsaidia Mayele. Aziz Ki hana nguvu ya kupenya kumsapoti Mayele. Kwa hiyo tumekuwa toka tumemweka Aziz Ki hatuna ile punch ambayo tunahitaji. Tukumbuke Yanga tulivyokuwa na Tibo Nzazika sio kutoka Rwanda, Tibo Zika sio. Yanga ilikuwa na pasi nzuri, ilikuwa na kaliba ya kwa yeye anaweza kufunga na Mayele akafunga, au yeye anaweza kupenya Mayele akafunga. Ile kaliba tumeipoteza. Mimi kwa maoni yangu mimi, Aziz Ki angeweza kucheza, lakini sio watu wa kumtegemea sana. Na nafikiri tukiangalia reference zake za mechi hizi hapa hizi, kwa ujio toka amekuja hapa amekuwa hana ile punch kubwa ya kushambulia kama ambavyo tunategemea namba 10 angekuwa nayo. Fei Toto ana punch nzuri, Fei Toto ana mashuti, lakini anabidi lazima aelimishwe. Kuna maeneo Fei Toto hajajitambua bado kama anazofanya. Kwa mfano, sijawahi kumuona Fei Toto akipigiwa offside hata mara moja. Siku zote anapiga mashuti mazuri na anafunga magoli, lakini kama namba 10 lazima kuna wakati unajisahau, unaondoka wewe katika midfield, unapigiwa offside, unashambulia mbele, unapasua na sprint pale. Uwezo huo Fei Toto hajajitayarisha, na hilo ndio tatizo ambalo labda nafikiri mwalimu angejaribu kurekebisha hiyo hali ya kwamba tunahitaji watu nguvu wawe wawili. Si lazima wakae kule mbele, lakini wakitaka kutokea kunyuma, lakini hatima ya mbele iwe na washambuliaji wawili, ambao mimi naamini kama ikifanyika hivyo tutafunga Tunisia.